Labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyofanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi. Na tamasha limekaa kinchi, na hata vile sisi ni Watanzania, yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko Bwana Ahmed Ally yupo na Manara zungumza mfano. Yaani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu kwa pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu personal, utakuwa ushamba tunafanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana ya Simba jana ukapongeza. Lakini nakumbuka hatukuona msanii kutoka WCB. Wewe kama bosi wa WCB, hiyo imekaaje? Kwa sababu Zuchu aliandika, alionyesha kwamba alitamani na kama angepewa chansi angefanya balaa kuliko kwenye show ambayo alifanya ya nyuma. Kutokuwepo wasanii vipi? Ni kibiashara ilishindwa ama kwa sababu Diamond kaenda Simba, kaenda Yanga, basi wote wamehamia Yanga?
Hapa kwanza nitakwambia ukweli. Wasafi wengi Simba. Au Simba pale. Kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Lakini unajua kwa sababu sisi tushaingia pale kuna wa Simba, kuna Mbosso Simba, Zuchu mwenyewe ni Simba, So watu wengi pale Fumbwe Simba lialia, Secretary wangu mwenyewe Onesmo Simba lialia, Kimu ndo sisemi. Elewa. Na alikuwa anatakiwa Mbosso pia kuperform, lakini nadhani tu mambo ya ku negotiation na nini. Kwa hiyo mambo ya mipira ni vitu tunafanya tu kwa furaha, sio vitu eti press, eti mimi kisa niko Simba au mimi niko Yanga, mwingine sasa hapana, hapana. Hiyo ni vitu vya mtu na sisi hatuzuii hivyo vitu, kwa sababu mwisho wa siku ni it's for fun. Yaani tusichukue vitu serious. Tuwe makini. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alizuiwa, hakuna mtu ambaye alikatazwa, hapana. Na nafikiri kwa kwenye mazungumzo na Mbosso alikuwa anatakiwa kuperform. Nadhani niliona ngamia nikasema siku ile alikuwa anaingia na Ahmed kwenye ngamia ile. Najua vile. Na ndio maana tabia ilikuwa imewekwa nyimbo ya Mbosso. So Wasafi kuna watu wengine wako Simba, kuna watu wengine wako Yanga. Kwa hiyo sio kweli kabisa. Lakini mimi sasa hivi niko Yanga, sio muongo. Jina. Simba pia mnyama, nikisema Simba anamaanisha mnyama
Na umesikia huo wimbo wa mnyama wa Alikiba, lakini mle ndani akasema sio mnyama.
mzuri. Wimbo wake mzuri mashallah. Kiukweli tumpongeze kwa hiyo.
Ujaona ina chembe chembe ya madongo yote kwako?
Sasa unajua ilivyo sisi watani wa jadi. Kwa hiyo vitu ni vya kawaida. Naposikia bwana Diamond kamuimba vitu Ali au Ali kamuimba Diamond, ndio utani wa jadi wenyewe ndio kunogesha sanaa hiyo. Lakini wimbo mzuri mimi niliupenda sana. Na ungefika kwenye trend namba 1 ningesema kwa sababu nimetajwa. Yaani nilikuwa nishajipanga. Niliona umefika namba 2 nikasema utaenda namba 1. Kila namba 1 nilikuwa nishajipanga namna kutoka. Cha kwanza ningesema ule wimbo ni wa Simba. Kwa hiyo kuna watu wengine Wasafi wameupushi kwenda. Yaani kuna nishajipanga kumtetea. Asingetoroka.
Diamond, mimi napenda pia kukupongeza pamoja na uongozi mzima wa WCB, lakini pia ningetaka kufahamu katika tamasha lenu kwenye kuhusu kubalance gender mmeifanyaje hii kwa upande wa wasanii?
Kwenye kubalance gender tumeshirikisha wasanii tofauti tofauti wa kike na wa kiume, lakini mimi nitaomba sana record labels na watu wengine, tunaomba sana tuongeze nguvu kwenye kuwashika dada zetu kwenye muziki. Kiukweli managers, wadau wa kwenye muziki, tujitahidi sana kuongezea nguvu dada zetu pia kwenye muziki. Tumewaacha sana. Ukiangalia kama sasa hivi wanaume wako wengi kwenye muziki, wanawake wanakuwa wachache. Unafika kwenye tamasha inaweza kaonekana mtu kama unachukua wanaume wengi wanawake wachache, kumbe wawekezaji hawawekezi sana kwa dada zetu. Tunaomba wawekeze kwa dada zetu ili dada zetu nao muziki wao uende vizuri sana. Mimi nafikiri baada ya hapo niseme tu kitu kimoja, tulitakiwa kutoa video ya Enjoy saa 3, lakini tukasema Enjoy video itoke baada ya shughuli hii. Kwa hiyo hapa tukiwa nimenyanyuka tu video Enjoy inatoka kwa watu majumbani. Ishatoka kumbe?
Video ishatoka tayari.
Ishatoka. Wanasemaje wananchi huko? Bwana, video Enjoy imetoka, nenda kaitazame. Jux amemshirikisha yule bwana Diamond yupo kule. Fikiri utaipenda.
Maliza.
Nadhani tushamaliza hapo. So tushukuru washirika wetu, tushukuru sana pia ndugu waandishi wa habari